Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online, hujambo popote unapotutazama na karibu tena katika kipindi kipendacho, kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kweli imekuwa ni tija kubwa kwenye familia mbalimbali kutokana na kile ambacho tunakipata hapa kupitia Hubbul Halal. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini leo katika studio zetu tumepata fursa tena kuwa naye Maalim Dimoso na Atia Ali ama Somo Mtoto. Huu mjadala utakuwa ni mjadala mkubwa na tutauendesha kwa umahiri mkubwa sana, na naamini itakuwa pia ni sehemu ya kuweza kutatua matatizo yako mbalimbali kwenye maisha ya ndoa, lakini utakuwa pia ni shubiri kwa watu wengine. Lakini kubwa zaidi tutakayoyasikia, tujifunze, tulikopatia tuzidishe, tupatie zaidi, ili waume na wake watulie zaidi, na pale tulipoharibu basi tutengeneze, ili ndoa zetu ziwe sehemu ya mawaddata wa rahma. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Mwalimu, hali yako?
Salama kabisa.
Tuko pamoja?
Naam.
Naam. Moja kwa moja sasa, mtazamaji, tuingie katika lengo na tutakuwa tukizungumzia ama tuanze katika ile tabia ya wanaume tuliokuwa wengi ya kutokuthamini michango ya wanawake. Hii tabia kwa kweli imekuwa sehemu kubwa ya tatizo kwenye jamii. Wanawake wana mengi, maanake kila kwenye maendeleo ya mwanamume, basi naamini nguvu za mwanamke zipo. Bila mwanamke kukupa utulivu wewe ungefanyaje kazi zako? Bila mwanamke wewe kukaa akakupa maliwazo, akakuhurumia, akakuandaa, utaonekanaje mtu? Kwa sababu sisi wengine mashallah, ukimwona Rashid Salim kapendeza, haya hayakuwa maandalizi yangu tu, yameanza nyumbani. Kwa hiyo tunaamini sote kila kwenye mafanikio ya mwanamume basi mwanamke amehusika pakubwa. Hata na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata kwake kote utulivu, kupeleka dini mbele, Uislamu ukafika, ni Bi Khadija. Tuanze kwa mwalimu,
Naam.
hili unalizungumziaje?
Naam, nashukuru. Ni kweli kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanaume kutokuthamini michango ya wake zao. Mwanamke kwa namna moja au nyingine anayagusa maisha ya mume, anayagusa. Uwepo wake ni sababu ya mme kuweza kuziendea fursa mbalimbali. Lau kama mwanamke akiwa mbaya akamshughulisha mume, Bila shaka mume atatumia muda mwingi kuwaza kuhusu nyumba, lakini ukiona akili iko vizuri, unaziendea fursa mbalimbali, ujue kitengo cha familia, huyu mwenza wako nyumbani ana nafasi mbali ya kukupikia, mbali ya kukuandaa kimavazi, lakini ana nafasi ya kuifanya akili yako itulie. Kwa hiyo wanawake, kuna baadhi ya wanawake katika mahusiano unakuta wanaolewa, wanakuta waume hawako vizuri kiuchumi, lakini mwanamke anakubali. Wanasema mwanamke akiolewa ni sawa na kuweka mkono kwenye kiza, hajui kilichopo ndani. Kwa hivyo anaolewa, anakwenda, analazwa chini, anakubali, analishwa michemsho, anakubali, anakubali haya, anajua anaipanda mbegu ya mafanikio ya ndoa ili baadaye aje kuwa mnufaikaji namba moja wa mavuno wa haya aliyoyapanda. Sasa bahati mbaya sana kwamba wanaume wengi wakishafanikiwa usahau tena, wanathubutu kuacha mbachao kwa misala ipitayo, wanasahau pale walipofika, wamefika fikaje. Mwanamke wa kawaida asingeweza kuyagusa maisha, hawezi kukubali kulishwa. Kwa mfano mwanamke ambaye hajaolewa, wanaume wenye mahusiano yale ya uasharati, yani uhuni. Muhuni, mwanamke wa kiuni huwezi kumlaza chini, huwezi kumlisha michemsho, huwezi kumpa maneno kumwambia kila siku fanya subira, maisha ndio haya, siku moja mambo yatakuwa. No, hawezi kubeba shida zako hizo. Yeye anataka mambo yawe ili yaende, lakini mke wa ndoa anastahimili, anayabeba haya akiamini kwamba anawekeza, alafu yeye aje anufaike na uwekezaji, hali ambayo baadhi ya wanaume tunaonekana tukishafanikiwa hatukawii kuwaona hawa wanawake hawana maana, hatuwasikii tena, hatupokei ushauri wao tena, tunafikiria hata kuanzisha mahusiano na wanawake wengine. Badala ya kumbadilishia mwanamke maisha, huwa tunafikiria kumbadilisha mwanamke. Unaona? Kwa hiyo ni dhuluma ya mtangazaji. Naam, naam.
Kwako sasa, nyinyi ndio mnayashuhudia haya na mnayaona mengi. Kwa upande wako unalipi katika hili?
Kwa kuongezea, nadhani wanawake katika vitu ambavyo tumejaliwa vikubwa ni subra na uvumilivu, na tunaamini kwamba sisi tunapotoa sapoti kwa asilimia kubwa tunaweza kufanikisha yale ambayo mwanamume ameyapanga kwa ajili ya familia yake. Lakini kwa upande mwingine tunapokea mengi, kwa sababu unapokuwa katika kipindi cha kusubiri mambo mengi yanakuwa yanatokea. Kama ilivyokuwa subra ina malipo lakini ni ngumu. Katika ugumu huu tunakuwa tunapitia vitu vingi. Kwa mfano, sapoti inaweza ikawa sio ya kustahamili, lakini inaweza ikawa na wewe kuongeza ulichonacho kwa ajili ya kusukuma gurudumu mbele. Baadaye sasa malipo yake yanakuwa tofauti. Kuna baadhi ya wanaume wanapokuwa katika hali ngumu za maisha wanasahau wale ambao waliwapush, wakiwemo mke wake, na inapotokea wamepata mafanikio huthamini wa nje na kuacha familia zake. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ndoa zinaweza zikavunjika pale kwenye mafanikio, kwa sababu kama alivyozungumza, unaweza ukatoka nje ya ndoa lakini kupelekea ndoa nyingine. Ile umetoka, lakini ulikuwa na process ya kuongeza mke kupitia pale. Kwa hiyo yule mke ambaye alikuwa anastahamili, anavumilia, wakati wa kula matunda anahisi ameletewa mwenzio wa kushare naye ile neema. Sasa inataka hikma ya hali ya juu kwanza, at least yule mke ajihisi kwamba kipindi changu chote cha kusubiri haya ni matunda yake, na enjoy sasa hivi na familia yangu, na enjoy nguvu ya mume wangu, kisha lifuate jengine, na sio kuharakisha kwenye vitu kama hivyo.
Na jambo hili ni msumari wa moto kwa kiasi gani hasa kwa mwanamke?
Naweza nikasema ni kama kwenye kidonda ukaweka na mafuta ya taa, kwa sababu ni maumivu ambayo hayawezi kubebeka kirahisi. Wanawake wanaumia sehemu kubwa kwenye kusupport kifikra na kipesa. Kwa mfano, inatokea labda mwanaume hawezi kumudu baadhi ya vitu, naweza tukasema financial, hawezi kumudu baadhi ya vitu, lakini mama nyumbani anaweza asiwe ameajiriwa, pengine ni mjasiriamali mdogo, anauza Biashara ndogo ndogo, tuseme asubuhi pengine atafanya mandazi, atapeleka dukani, kifaida chake kidogo ambacho yeye anahisi hichi kinaweza kikanisukuma kwa familia yangu, pengine ndo akiba yake yote, amsaidie mume wake kwenye ile shida kubwa ambayo iko nayo. Pengine kwa makubaliano, labda mtakapo dili langu likitiki maneno ya wenyewe nitakurejeshea, kisha baadaye asimlipe. Kwa hiyo yeye anahisi kama amenirudisha nyuma kiasi fulani kumsaidia yeye kusonga mbele. Kwa nadhani tungejifunza kushukuru na kuthamini kile kidogo ambacho sisi tunatoa kwa waume na wao waturejeshee angalau utu na hisani.
Asante. Hii ni dhulma, na mtazamaji, tunazungumzia leo dhulma sita ambazo wanaume tunawafanyia wanawake, lakini pia tutagusia dhulma tano ambazo wanawake wanawafanyia wanaume, na hii ni dhulma ya kwanza. Tukihama hapo mwalimu, nini hasa ambacho unachoambia wanaume wenye tabia kama hizi?
Hadithi ya Mtume SAW iko wazi, inasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni sana kufanya dhulma, kwani dhulma ni kiza siku ya Kiyama.
Naam.
Kwa hiyo Muislamu aliyelelewa kiimani anapaswa ahisi maumivu anayomzalishia mwenziwe kama vile ni ya kwake. Kwa hiyo tuwahurumie hao wanawake, walikuja kwenye mahusiano ili wafurahie machaguo yao, hawakuja kwenye mahusiano. Maana kuna baadhi ya wanawake kuingia kwenye mahusiano ndio wamekwenda kuzika hisia zao, hasa wanapokutana na wanaume wenye dhuluma kama hizi na hizo zingine ambazo tutaendelea kuziangalia. Kikubwa tunatoa wito kwa wanaume wenzetu, tujitahidi, hebu tumjali huyu mke, kwani naye ni sehemu, naye ni muhimili wa mafanikio yako.
Asante sana. Na tupate sasa fursa sasa ya kuingia katika kipengele cha pili. Wanaume huwa tunataka sana tuwadhibiti wanawake, na tuna nafasi ya kisheria, lakini badala yake sisi tunajihisi tuko huru, tunajipa uhuru wa kupitiliza.
Naam.
Huko kwenye kazi, lakini utarudi saa 5, saa 6, saa 7, muda mwingi upo kwenye shughuli ambazo hazina umuhimu. Na hii ningependa nianze kwako. Ndio jamii ambayo tunaishi ndani yake. Labda wewe kama mwanamke hili linakuguseni kiasi gani hasa?
Kwa kweli naomba niwe balozi kwa wanawake wenzangu katika swala ambalo linatuumiza wanawake ni hili.
Naam. Naam.
Tunapenda au tunatamani kuwa baada ya muda wa kazi waume zetu warejee nyumbani kama ambavyo tumeamrishwa kuwa mtu anapomaliza majukumu yake baada ya sala isha basi arudi zake nyumbani kwa ajili ya muda na familia yake.
Naam.
Lakini kuna mambo mengi ambayo wanaume wanafanya hayatupendezi sisi. Mpira imekuwa ni sehemu ambayo wanaume wanapoteza muda mwingi na hawaelewi. Maanake mtu una cha kumwambia lazima aende kwenye sehemu ya mpira ambayo ina watu wengi, shangwe, na saa nyingine ukiwa una kelele sana atakuletea watu nyumbani. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo wao wanajisahau sana kiasi cha kwamba kuto kujali ile familia, naweza nikasema. Na hii mipira imekuwa haina limit, maanake ukimaliza kimataifa inakuja ya nchini. Kwa hiyo huna afueni wewe, yani akitoka kwenye Simba na Yanga na kwenda zake kwenye Manchester na Chelsea. Kwa hiyo yani imekuwa huna pa kukimbilia. Lakini sisi kama wanawake inatuumiza kisaikolojia. Wanaume ambao wana mapenzi na timu kindakindaki, ikiwa timu itafungwa basi zile hasira zinahamishiwa nyumbani.
Go.
Kwa hiyo kama ulijiandaa kwa ajili ya mumeo siku hiyo, huambulii chochote.
Siku.
Na hii ni msiba kwetu sisi, kwa sababu wanawake wanachukua jukumu kubwa la kuandaa familia zao ziwe ni sehemu ya utulivu kwa wanaume, lakini mtu tafrani zake huko, timu yake imeshafungwa, anakuja nyumbani na siku timu ikifunga, manake na wewe huku utafungwa, magoli hayana idadi. Kwa hiyo ina chachu kubwa sana kwenye familia kwa upande huu, hii sehemu ya mpira. Kwa hiyo nadhani wangechukua kama ni kiburudisho, isiwe ni lazima. Na hata wakati mwingine inaweza kuwa sio mpira. Kuna michezo ya aina nyingi, kuna zumna, kuna draft, kuna bao, kuna vitu vingi mtu akifanya after working hours anahisi huku napata utulivu zaidi ya nyumbani. Kwa hiyo nadhani wangeangalia zaidi sehemu gani ambayo inapata utulivu hasa, kwa sababu huyo mke akiamua kwenda kwao wiki moja tu, unajua kama mke wangu nyumbani hayupo.
Arrijalu qawwamuna ala nisa.
No.
Lakini pamoja na kupewa daraja hiyo na nafasi hiyo na Allah, lakini umemsikia mwanamama huyu hapa wanavyoguswa na sisi kujipatia uhuru uliopitiliza. Mwalimu, tia hekima zako.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.